Shirika la Posta nchini limepata faida ya shilingi bilioni 1 tangu lilipofanya mabadiliko ya uongozi na utendaji wake, ambapo katika mwaka wa fedha 2015/2016 shirika hilo lilikuwa limepata hasara ya shilingi bilioni 3.4. Haya yameelezwa Mei 3 na mwenyekiti wa bodi wa shirika hilo Dr. Harun Kondo kwenye mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Ngapi? Bilioni. Bilioni, we are talking about billion, not million. Bilioni 1 kutoka kutumia zaidi ya
Bilioni 3.
bilioni 3.9 hasara kwa miaka yote tumekuwa na hasara, lakini tukafuta tukaingia kwenye faida. Sasa tuko kwenye faida, kwenye track ya faida, na tunategemea wengine by Juni tutatoka kwenye faida ya bilioni 1.5 tutakwenda mpaka bilioni 4. Sasa hiyo ni jitihada kubwa, ni jitihada ambayo sio zangu mimi ama bodi ama management, ni wafanyakazi wamesacrifice sana, wamefanya kazi na wanafanya kazi, na mimi hiyo niwapongeze na niwape moyo tena waendelee na mawazo haya na serikali pamoja, kwa sababu mimi kwa mazungumzo ambayo tumefanya na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hili ni mzalendo.
Naye meneja mkuu rasilimali za shirika hilo Makrisi Mbodo ameeleza kuwa Posta inajipanga kuanzisha biashara kwa njia ya mtandao na pia kujiunga na shirika la Posta duniani ili kuwawezesha wananchi kuuza na kununua bidhaa nje ya nchi kupitia shirika hilo, hususani wakulima.
Kuuza bidhaa zao na huduma zao kupitia mtandao. Hivi karibuni, ndugu waandishi wa habari, tunapoelekea tuko kwenye hatua fulani katikati sasa ya kuanzisha ya kuingia kwenye mfumo fulani tunauita mfumo wa Electronic Business Africa. Huu ni mfumo wa Umoja wa Posta Duniani ambao nchi kama Tanzania kama zilivyo nchi zingine zitatakiwa kuwa na platform moja ambayo itahakikisha kwamba kila mfanyabiashara wa biashara zote ndogo ndogo, anauza matikiti, anauza nyanya, anauza dagaa, kokote kule biashara zake zinaonekana kwenye mtandao hata nje ya nchi kupitia mfumo wa posta. Yaani haitahitajika mtu aliyeko London kusafiri kuja kununua shati la Kimasai Arusha. Akienda kwenye poto ya posta ya Marekani atakuwa na uwezo wa kuaccess na kuona biashara za Masai kupitia poto ya Tanzania Post Corporation au shirika la posta. Kwa hiyo wazungu watakuwa wananunua tu and then sisi tuna pick, tunasafirisha, tunawapelekea huko. Kwa tunapoelekea biashara za kimtandao pia tutatamani zifanyike kupitia shirika la Posta Tanzania. Huko ndiko tunakokwenda. Kwa tunaposema twenzetu tunamaanisha wananchi twenzetu. Shirika lile la zamani sio la zamani, tunakoelekea ni shirika jipya. Let's go.